Uganda The Cranes imekuwa ya kwanza kutoka kundi L kufuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika baada ya kuifunga Cape Verde bao 1-0.
Chafe Lusimbi ingiza ndani kule, gonga kichwa.
Kesho ni zamu ya Taifa Stars kuwania nafasi ya kufuzu ikiwa ugenini mbele ya Lesotho.
Huo. Kwa hiyo tunategemea vijana baada ya kutoka pale watakuwa wako tayari kabisa kwa mchezo wa kesho.
Morocco imekuwa timu ya 8 kufuzu kushiriki fainali za 32 za kombe la mataifa ya Afrika zitakazochezwa Cameroon mwakani, huku ikiwa haijashuka uwanjani hii leo. Na mechi za ligi daraja la kwanza zaendelea kurindima kote nchini. Habari za wakati huu na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuangazie makubwa ambayo yamejiri leo katika michezo, na kama usisahau ama nikwambie tu Uganda The Cranes kama kawaida imewapa raha wa Uganda, lakini pia hii inatoa nafasi kwa Tanzania sasa kuhakikisha kwamba kesho inashinda mechi yake. Lakini tuangazie hayo kwa undani zaidi. Nikufahamishe tu kwamba timu ya taifa ya Uganda The Cranes imekuwa timu ya kwanza kutoka kundi L kufuzu kucheza fainali za 32 za kombe la mataifa Afrika AFCON baada ya jioni ya leo kuifunga Cape Verde bao 1-0. Mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Namboole mjini Kampala umemshuhudia Patrick Henry Kadu yeye akipeleka Uganda kwenye AFCON kwa msimu wa pili mfululizo, likiwa ni goli lake la kwanza kuifungia taifa hilo katika mechi 4 alizocheza mpaka sasa. Mashabiki wengi wa The Cranes hawakusita kuonesha hisia zao, kwani timu yao ilihitaji alama moja tu kujiwekea rekodi hiyo, ikiwa imesalia na mechi moja kukamilisha hatua ya makundi ya kufuzu AFCON. Kwa sasa bado inasalia kileleni ikiwa na alama 13 alizozipata kwenye mechi 5 zilizocheza, ambazo imeshinda mechi 4 na kutoka sare mechi moja. Katika kundi hilo kundi L, Tanzania ambayo kesho inacheza na Lesotho ugenini ipo nafasi ya pili ikiwa na alama 5 ikifuatiwa na Cape Verde yenye alama 4 huku Lesotho ikiwa mkiani na alama 2. Endapo Tanzania itashinda mechi yake na Lesotho itakuwa imefuzu kucheza fainali za Afrika kwa mara ya pili kwenye historia, kwa kuwa itakuwa imefikisha alama 8 ambazo hazitaweza kufikiwa na Cape Verde wala Lesotho. Nikufahamishe kwamba Taifa Stars leo imefanya mazoezi yake ya mwisho kabisa katika uwanja wa Sesotho, tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Lesotho hapo kesho, na huu ni mchezo muhimu ambao kwa wao wanahitaji matokeo ya ushindi. Kocha mkuu anasema yuko tayari, wachezaji wanasema wako tayari, na mashabiki wamefika katika mji wa Maseru na wenyewe wanakuambia wako tayari kuishangilia Taifa Stars. Lakini wakiwa mwenzetu Timzo Kalugira, yeye akiwa katika mji wa Maseru amepata nafasi ya kuzungumza na meneja wa Taifa Stars Dani Msangi, ambapo hapa anathibitisha utayari wa kikosi, lakini pia pamoja na mafanikio ya kambi kwa ujumla, wakianzia kule Afrika Kusini.
Kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo ilikuwa siku 10 nchini South Africa katika jiji la Bloemfontein ilikuwa ni kambi ya mafanikio sana, maana vijana walipata utulivu mkubwa sana ambao tulikuwa tunahitaji kuliko kukaa pale nyumbani, kwa sababu tulikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo kambi ilikuwa ya utulivu, vijana walifanya mazoezi vizuri ya mwalimu wao ambaye alikuwa anawapa. Pia kulikuwa kuna session za kuangalia mechi tofauti ambazo wapinzani wetu walicheza, kuangalia wapi wako imara na wapi ambapo wako imara. Pia mechi ambazo sisi tulicheza pia mwalimu alikuwa anaziangalia kusudi vijana waonyeshe makosa yao yalikuwa ni nini na wafanye nini kurekebisha.
Lini mmefika hapa Lesotho, na baada ya kufika hapa Lesotho tueleze nini kinaendelea kabla ya siku moja kupata mchezo huo wa kesho?
Ya timu iliwasili jana hapa nchini Lesotho katika jiji la Maseru na imefika katika hoteli ya Ivana Lesotho, ambapo pia tumekuta ni hoteli nzuri ambayo ina utulivu wa hali ya juu pia. Kwa hiyo vijana wameendelea kupata utulivu ule ule. Hoteli na bwawa la kuogelea. Baada ya mazoezi vijana walienda kidogo kulainisha misuli yao kwenye bwawa la kuogelea. Na mwalimu pia leo asubuhi alikuwa na kipindi cha kuangalia na kufanya analysis za kiufundi kuelekea mchezo huo wa kesho. Kipindi kilikuwa cha masaa 2, mwalimu alifanya nao vijana na vijana wamepewa nini cha kufanya kesho. Kwa hiyo tunategemea vijana baada ya kutoka pale watakuwa wako tayari kabisa kwa mchezo wa kesho.
Kuna majeruhi yoyote mpaka hivi sasa sofa ambaye hawezi kucheza hiyo kesho?
Yeah, so far katika timu ya taifa ya Tanzania tuna majeruhi wawili ambao kwenye mchezo wetu kesho wataweza kutumika, ambao ni Shomari Kapombe pamoja na Rashid Mandawa. Walipata majeruhi katika mazoezi, kwa hiyo madaktari wako wanafanyia tiba na tiba zao zinaendelea. Kwa hiyo ripoti ya madaktari imeonyesha kuwa hawataweza kucheza mchezo wa kesho.
Wewe uko sebreni, haujui kinachoendelea uko jikoni, lakini sisi ambao tuko jikoni ndo tunajua ni chakula gani kinachopikwa, kwa maana ya kwamba meneja ameweza kueleza kinagaubaga kwamba hali ya kambi Hapa Lesotho ikoje? Usibanduke ndani ya Azam Sports 2. Hayo ni machache tu katika mengi ambayo tunakuandalia. Endelea kututazama na mengi utayapata. Langu jina Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Na baada basi ya mechi za leo jioni kuchezwa, hadi sasa timu 8 tayari zimeshafuzu kucheza fainali za 32 za Kombe la Mataifa ya Afrika ambazo zitachezwa mwakani Cameroon, wakiwemo wenyeji wenyewe Cameroon. Morocco ndio ilikuwa ya mwisho kwa leo kufuzu fainali hizo ikiungana na wenyeji Cameroon katika kundi B, lakini haikucheza mechi yoyote. Badala yake Komoro yenyewe ikaifunga Malawi mabao 2-1 katika mchezo wa kundi hilo. Morocco imefikisha alama 10 katika kundi B ikifuatiwa na Cameroon yenye pointi 8, huku Komoro ikiwa na pointi 5 katika nafasi ya tatu na Malawi ina alama 4 mkiani. Timu zote hizi zimesalia na mchezo mmoja tu, na Malawi na Komoro haziwezi kufikia alama za Morocco. Timu nyingine zilizofuzu kutoka kundi A ni Madagascar na Senegal. Kundi C ipo Mali, kundi E iko Nigeria na ambayo imefuzu, kundi J Tunisia na Misri, huku Uganda ikifuzu kutoka kundi L. Tukiangazia mengineyo, mashindano ya mbio za magari yanatarajia kuanza kufanyika jijini Arusha hapo kesho. Captain Michael Malue anakuja na undani wa taarifa.
Mashindano ya mbio za magari ligi ya taifa mzunguko wa 7 katika mkoa wa Kilimanjaro yanajulikana kama Guru Nanak Rally 2018. Na leo hii tupo maeneo ya Makuyuni huku ambapo tutaangalia section mbili, section moja ikijulikana kama Mswakini ya kilomita 21 na section nyingine ya kilomita 28 inajulikana kama Eco Science. Hapa kutakuwa na gari 9 ambazo zitakuwa zikichuana, lakini gari 4 zina nafasi ya kutoa ubingwa wa taifa kwa mwaka 2018. Leo ni siku ya ukaguzi wa njia za mashindano, kila dereva na navigator wake wakiandika kile ambacho wanaona kabisa kwamba spidi yetu itakuwa hivi.
Kwa kweli section ni ngumu, ni nzuri, ina vipande vyote, mawe nyingi sana, kwa hiyo tu uangalifu ya kutosha kabisa. Lakini nadhani ni barabara nzuri, nadhani nikasema haina ubaya yote, mawe tu mengi, lakini hapa kweli ndo tutajua dereva nani barabara hizi.
Hizo njia kweli ni very technical stages, sio kwamba ni kukimbiza gari moja kwa moja. Kwa vile hiyo rally tuna stage 1 na stage 2 ambao hatuingii service baada ya stage 1. Kwa kifupi ni kumaintain gari imalize stage zote mbili tuweze kufika service salama.
Njia nzuri, ila hiyo section ya pili ina marocks mengi sana, kwa hiyo ni kuchunga gari pia.
First section not bad. Second section mbovu. Ni mbovu. Kwa hiyo we need to strategize ourselves properly, tujue tunafanyaje. Either tu demedeme tuvizie au tuigombanie.
Hizo ndizo changamoto ambazo madereva wanaziangalia katika ushindani, ambapo kila mmoja atasema kwamba kuna hiki na kuna kile, lakini ukweli utajulikana kesho mara baada ya kumaliza section 4, kwa maana kwamba hizi section 2 wanazirudia mara mbili kwa kutimiza kilomita 100. Mimi naitwa Captain Michael Malue nikiripoti kutoka huku maeneo ya Nashpai Makuyuni mkoani Arusha wa Azam Sports.
Na Captain Michael Malue kwa taarifa hiyo. Lakini zaidi ya wachezaji chipukizi 20 wamehudhuria kliniki maalum ya mafunzo na mazoezi ya mchezo wa tennis kwa walemavu yanayoendelea katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Crispin Malangu Hauli ametembelea kliniki hiyo.
Mshike Viwanjani imetembelea katika kliniki hiyo ambayo ilikuwa ikiendeshwa na kocha mkuu wa timu ya taifa mchezo wa tenis kwa walemavu Riziki Salum, na kuzungumza naye juu ya lengo la mafunzo hayo.
Kwamba unavyoona huu ni mwendelezo katika program zetu ambazo tunazozifanya kwamba kudili na masuala ya mashule katika mchezo wa wheelchair tennis, kwamba tuna timu ambayo sasa tumeselect kwa ajili ya mashindano yajayo. Tuna mashindano yetu ya BQ and Peps ambayo yanafanyika tarehe 24 mpaka tarehe 25, lakini yote ni kwa sababu ya kuwachagua watoto ambao watashiriki mashindano ya mwakani, kwa sababu tuna mashindano mengi ambayo yanaanza mwakani 2019. Vile vile kwa Afrika tuna ni best team kwa Tanzania kwa upande wa junior. Kwa hiyo tunajaribu kuwatengeneza katika mazingira mazuri ili tupate wachezaji waliokuwa bora zaidi. Hapa tuna takriban wachezaji wasiopungua kama 6 ambao wameanza, lakini kuna wachezaji zaidi 10 ambao tayari wameshaanza kucheza. Na kama unavyoona tunafanya training kwa ajili ya kuwazoea wale ambao hawawezi wajaribu kusukuma wheelchair na kupiga mpira kwa kutumia racket.
Kwa upande mwingine, baadhi ya washiriki wa kozi hiyo, wachezaji chipukizi, nao walipata fursa ya kuzungumza juu ya kozi hiyo na mipango yao kuelekea mashindano ambayo yako mbele yao.
Najiandaa kwenye mchezo mpya, nitajitahidi na nitashinda.
Kuelekea mashindano nataka tucheze vizuri na Tuwakilishe shule yetu na pia tuwakilishe Tanzania nzima.
Toka Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Ligi daraja la kwanza Tanzania bara FDL. Kutoka kwenye uwanja wa Sabasaba mjini Njombe, wenyeji Njombe Mji wameutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani baada ya kuifunga Ashanti United ya Dar es Salaam bao 1-0. Emmanuel Kalemba yeye anakuja na maelezo zaidi.
Katika kipindi cha kwanza cha mchezo kimeanza kwa timu zote kuwa na utulivu wa kutafuta magoli, ambapo kufikia dakika 34 mchezaji Jamali Hongoli wa Njombe Mji akawainua mashabiki na kuandikia Njombe Mji goli lililodumu mpaka dakika 90 zinamalizika. Mwalimu wa Ashanti Fredrick Masombola anasema mpira ni mchezo wa makosa na atayafanyia kazi ili kukiimarisha kikosi kwa ajili ya michezo ijayo. Wakati mwalimu msaidizi wa Njombe Mji Albert Gama anaelezea mipango zaidi ya kupata matokeo.
Hichi ni kipindi cha usajili, nitaangalia mapungufu yaliyopatikana katika mechi hii, basi nitaangalia jinsi gani ya kujaza nafasi ambazo naona kidogo zina matatizo.
Kutokana na hali ambayo tulikuwa nayo huko nyuma, matatizo mengi, idadi ya wachezaji ilikuwa ni ndogo, lakini tunasema kwa sababu muda dirisha dogo umeshafika, basi tuna imani tunaweza tukafanya vizuri, tukatumia fursa hii kwa ajili ya kuziba mapengo ambayo tulikuwa nayo.
Baadhi ya mashabiki wamezungumza na Azam Sports kuhusu mchezo ulivyokuwa.
Namkubali sana Mwalimu Bakari. Najua game inayokuja tunacheza tena nyumbani. Yaani kama leo hawa mpigwa moja, lazima wakawasimulia wenzao wanaokuja wategemee kukutana na kipigo zaidi ya moja.
Njombe Mji iongeze juhudi kwa sababu nimeona bado sana yani. Haiko vizuri kabisa.
Makosa mchezoni hayakosekani na ndivyo ilivyotokea katika mchezo wa Njombe Mji na Ashanti United, na pengine kukosekana kwa gari ya kubebea wagonjwa inaweza kuwa na athari pindi majeruhi yanapotakiwa kufikishwa mahali yanapopatikana matibabu. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Kuna mechi nyingi tu za ligi daraja la kwanza ambazo zimechezwa hii leo. Nikirejea nitakuja kuangazia hizo pamoja na matokeo kwa ujumla. Naam, tumerejea na awali nilikuambia tutakuja kuendelea kutazama mwendelezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara, lakini kabla hapo nilikuambia kwamba Taifa Stars iko tayari, benchi la ufundi lipo tayari na walifanya mazoezi yao ya mwisho hii leo, lakini wacha tukapate hayo kwa undani na mwenzetu Timzo Kalugira ambaye alikuwepo katika mazoezi hayo.
Ilikuwa ni majira ya saa 9 alasiri kwa hapa nchini Lesotho, sawa na saa 10:30 za hapo nchini Tanzania. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakatoka hotelini ambapo wameweka kambi yao katika hoteli ya Havana. Na kama unavyojua kila mchezaji, kama ambavyo unaweza ukatazama, kila mchezaji ana mawazo na kwenda uwanjani kufanya nini, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kabla ya hapo kesho kukipiga na wenyeji wao dhidi ya Lesotho. Ni muda mfupi tu, kwa maana ni dakika 10 kutoka pale hotelini na kufikia hapa uwanjani katika uwanja wa Sesotho. Na vijana walivyofika taratibu, kama ambavyo unaona, wanashuka kwenye basi lao na kila mmoja anakwenda akiwaza na kutafakari, na wamefika tayari uwanjani. Sasa wakati wa kuanza mazoezi ukafika chini ya kocha mkuu wa kikosi hicho Emmanuel Omonike akisaidiana na Emedi Morocco. Ni kuonyesha kidogo tu mazoezi ya leo yalikuwa hivi.
Angalia, angalia, angalia. Save, good save, good save. Angalia, angalia.
Hicho kilikuwa ni kionjo. Sasa tumsikilize kocha mwenyewe pamoja na wachezaji wanazungumziaje kuelekea hapo kesho, nini wanawaahidi wa Tanzania?
Tomorrow is the most important day in our life, and we are confident we're going to do what we know best. Although we are aware that the Lesotho team are also very good team. This Nations Cup AFCON is crazy AFCON. You could see most teams that nobody was counting on. They are picking a ticket to AFCON. And I think tomorrow, if we work very hard, we also will be part of the team that will be playing in Cameroon. But like I said, we just have to be quiet. I'm not the type, I don't like making much noise. And it's always easy to tell people you're going to do this, you're going to do that. But in football, sometimes it's better to speak on the field than just to talk, talk, talk. And
Sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa hii mechi. Tumejiandaa vya kutosha. Tumejiandaa vya kutosha na tunahitaji kushinda hii mechi kwa sababu kila Mtanzania anatuombea, watu wote wanatuombea hii mechi tuweze kushinda, na sisi kama wachezaji tuko tayari kupambana na hii mechi kwa sababu Tunahitaji kwenda kufika katika hatua ambayo kila mtu anahitaji kufika, kwa sababu kila mchezaji anatamani kufika AFCON. Kwa hiyo
Kwa sababu kesho ni siku kubwa kwa Watanzania na tunaahidi kwa kupitia maombi yao na kwa the way ambavyo tumetrain kwa siku 11 tukiwa South Africa, tuna imani tutafanya vizuri.
Kwamba tumejiandaa vizuri na matumaini yetu sisi kesho kupata matokeo.
Uwanja wa Sesoto ni uwanja wenye nyasi bandia sawa na uwanja wa Uhuru au uwanja wa Azam Complex. Na katika mchezo wa kesho wachezaji wawili tu, Shomari Kapombe pamoja na Rashid Mandawa, ndio watakaokosa mtanange huo. Kutoka hapa Maseru nchini Lesotho, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Emmanuel Amunike anathibitisha maneno ya Watanzania kwamba hapa kazi tu, yeye si mtu wa kuzungumza sana, mazungumzo yake anayafanya ndani ya uwanja. Shukran sana Timzo Kalugira kwa maelezo hayo pamoja na undani wa taarifa kuhusiana na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Sasa turejee katika ligi daraja la kwanza Tanzania bara kuangazia mechi zingine zilizochezwa hii leo, na nikufahamishe kwamba huko mkoani Ruvuma wenyeji Maji Maji wamelazimishwa sare ya kufungana goli 1-1 na Mawenzi Market ya Morogoro. Mawazo Mwejengo na simulizi zaidi.
Majimaji ndio walikuwa wa kwanza kuliona lango la Mawezi FC kutoka Morogoro dakika ya 8. Mchezaji Konstantino Mwingila alifungia Majimaji goli la kuongoza lililodumu hadi dakika ya 84 hadi Abdukasim alipoipatia Mawezi FC goli la kusawazisha dakika ya 84. Lakini meneja wa timu ya Majimaji Godfrey Mvula anasema walistahili kushinda mechi hiyo isingekuwa ni uzembe wa golikipa wao.
Hapo mechi ilikuwa ngumu na kwenye mashindano aina ya mechi hizi huwa zinatokea, lakini pia kinachotakiwa ni uangalifu. Sasa kipa wetu amewapanga watu huko huko na yeye amekaa huko huko, lakini mpira uliopigwa hakustahili kutaka kuudaka, lazima ibidi apige ngumi, lakini matokeo yake ameusindikiza tena wavuni. Nafikiri hii ni tatizo kwetu kwa sababu tuna kipa mmoja na yeye pia hataki kutrain, amekuja jana na leo anaingia kwenye mechi. Hii ndio shida leo tuliokuwa nayo.
Kuna vitu ambavyo tunaviangalia, tulikuwa tunalalamikia maamuzi ya waamuzi, lakini katika mpira wa Tanzania hivyo ni vitu vya kawaida. Huwezi ukapressurize sana, ni vitu vya kawaida kwa sababu mwamuzi naye ni binadamu kama ambavyo tupo sisi. Kama wachezaji wangu wanafanya makosa, mwamuzi naye anaweza kufanya makosa. Otherwise sisi tunashukuru kwa alama moja tuliipata na performance tulionyesha ugenini, tunarudi nyumbani kujiandaa.
Mashabiki ambao siku ya jana walikuwa wakishangilia Mlale FC, walikuwa wakicheza na Kiluvya katika viwanja hivi vya Majimaji, lakini leo hii mashabiki hao hao wameonekana wakishabikia tena Mawezi kutoka Morogoro, jambo ambalo linaibua hisia tofauti kwa mashabiki na wadau wa mchezo katika mkoa huu wa Ruvuma. Kutoka katika viwanja hivi vya Majimaji hapa mjini Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Naam, Namungo FC na yenyewe pia imezidi kung'ara kwenye uwanja wake wa nyumbani baada ya kuifunga Dar City FC bao 1-0 iliyofungwa dakika ya 55 na Reliant Lusajo katika mchezo wa ligi daraja la kwanza. John Kasembe na maelezo zaidi.
Mchezo huo ulioshuhudiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa umekuwa ukiwapa mori wachezaji wa timu ya Namungo na kuonyesha ubahiri wao katika kukabiliana na ligi inayoendelea. Nafasi ya ushindi huo uliosababishwa na ukosefu wa penalti iliyopigwa dakika 52, ambapo goalkeeper wa timu ya Dar City FC alionyesha ufundi wake na kusababisha kona iliyozaa goli la ushindi huo.
Na marekebisho ambayo tumeyafanya, improvement ipo, watu wanakuja naona wanaingia kwenye game, japokuwa tumefunga goli la kizembe, lakini marekebisho yapo, japokuwa na nafasi tulizipata hatukutumia vizuri.
Hali ya mchezo tumeona ni nzuri, japokuwa sema ndio mpira, lakini ndio tukaongea mengi, tutajipanga tu kwa mechi nyingine.
Kwa hiyo mimi kama mwalimu lazima niendelee kufanyia marekebisho kile ambacho kinaonekana kama ni donda ndugu sasa kwenye timu yetu, kwa sababu tunapata nafasi lakini hatuzitumii. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha kupata matokeo ya ushindi ya pointi 3.
Wapinzani walikuja walijipanga, sisi ambao tulikuwa tunawafikiria tofauti na tulivyowaona, walijipanga, lakini tumeweza kupata pointi 3, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa timu ya Namungo FC ameelezea matarajio ya timu yake kuelekea ongezeko la wachezaji kupitia dirisha dogo.
Sisi tumeshamsisitiza mwalimu kwamba atuambie mapungufu bila kujali gharama, bila kujali kiwango kikubwa cha wachezaji. Hasa tunahitaji wachezaji kutoka Premier, wale wenye uzoefu wa kucheza Premier.
Nikiripoti michezo kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Nayo timu ya Mashujaa ya mkoani Kigoma imeshindwa kuutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani wa Lake Tanganyika baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Arusha FC katika mwendelezo wa mechi hizo za FDL. Jacob Ruvilo alikuwepo uwanjani.
Hivi ndivyo mpambano kati ya Mashujaa FC na AFC Arusha imehitimishwa hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, matokeo ikiwa ni 1-1, kila timu ikiondoka na pointi 1. Makocha wote wa pande mbili wamezungumzia mchezo.
Kusema kweli sikustahili kupata sare kwa sababu nilikuwa nastahili kushinda. Kwa sababu timu yangu imetengeneza nafasi nyingi, tumekosa magoli kama 8. Mpaka penalti tumeshuhudia kwamba tumekosa. Kwa nasema ni mpira, labda umetukataa, haikuwa siku yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa ambacho tumekipata.
Matokeo ni 1-1, inshallah nimepata goli, nimeshindwa kulilinda. Wapinzani wangu wamekuja wamesawazisha. Na ni wasifu wapinzani wangu, wana timu nzuri, naona wameimprove sasa hivi wanacheza vizuri na wanacheza pattern nzuri ya kitimu.
Ndivyo ambavyo mpira huu umehitimishwa katika uwanja huu wa Lake Tanganyika, lakini ukiangalia kadri ninavyozunguka hautaona gari lolote la wagonjwa katika eneo hili la uwanja wa Lake Tanganyika kwa dakika 90 za mchezo. Hii inaashiria kwamba iwapo mchezaji yeyote angepata majeraha makubwa, pengine ni rahisi tu kupoteza maisha kwa sababu nyenzo hiyo muhimu haipo. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Leo katika Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, usiku mwema.